Alia, ni afisa uendeshaji lakini pia ni mwanzilishi mwenza. Niko na Nicole, atajitambulisha baadaye yeye ni nani na anafanya nini Serengeti Bytes. Na kwa ufupi tu, Serengeti Bytes ndo waanzilishi wa tuzo za Tanzania Digital Awards na naamini wengi wetu tunazifahamu. Kwa leo tutakuwa tunazungumzia Tanzania Digital Awards msimu wa mwaka 2022, msimu wa tatu, mambo tunatarajia kuyafanya na michakato ya kushiriki, yes, na zile tarehe za msingi za wadau na wananchi kwa ujumla kuzifahamu. Kwa ufupi kabisa, tuzo za Tanzania Digital Awards zilianzishwa mwaka 2020 na lengo kubwa la tuzo za Tanzania Digital Awards kama linavyofahamika ni kuchagiza ubunifu, uvumbuzi, lakini pia na uwajibikaji katika matumizi ya teknolojia za kidigitali katika kuleta maendeleo katika nyanja zote kwenye nchi yetu, nyanja ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na nyanja zote. Na hii ndio sababu kubwa, kama mmefuatilia Tanzania Digital Awards mtaona zinahusisha vipengele 12 vikubwa. Na hivi vipengele lengo lake ni kugusa sekta zote ambazo kwa namna moja au nyingine zinatumia au zinafanya matumizi ya teknolojia za kidigitali katika kuendeleza hizo sekta binafsi, kuendeleza hizo sekta, lakini pia kuendeleza malengo ya hizo sekta mbalimbali. Kwa hiyo kwa mwaka 2020 na mwaka 2021 tuzo hizi zimekuwa na mapokezi makubwa sana, kwa sababu bahati nzuri kama nilivyosema, tuzo hizi zinagusa sekta zote, na ukiangalia ni kuanzia serikali, watu binafsi, ukiangalia sekta kama za burudani, michezo, sekta za masuala ya teknolojia na uvumbuzi zenyewe pia zinaguswa. Kwa hiyo watu na taasisi na makampuni katika hizi sekta mbalimbali wamepokea hizi tuzo za Tanzania Digital Awards kwa mwitikio mkubwa, na hii imefanya tuzo hizi kuendelea kufanyika. Ukiangalia tulikuwa tunaangalia namba kwa msimu wa 2020 na 2021 tulipokea zaidi ya mapendekezo 60,000, sababu nitakuja kuelezea mchakato wa mapendekezo, watu na taasisi zilizopendekezwa zaidi ya watu zaidi ya 60,000 ambao walikwenda kwenye mchakato wa kura. Na kwenye mchakato wa kura watu walishiriki sana pia, tulipata zaidi ya kura 250,000 kwa hii misimu miwili, kura ambazo zilifanya maamuzi, na tumeshapata washindi zaidi ya 108. Mwaka wa kwanza walikuwa washindi 50 kama sikosei, na mwaka uliofuata wakawa washindi 58, kwa hiyo jumla ni 108. Na kwa hii misimu miwili pia bado hatukuwa tumeweza kufanya tukio la moja kwa moja ukumbini. Watu wengi wanauliza, wadau wanauliza, mbona hatuoni tuzo zikifanyika ukumbini, hatuoni watu wakija pamoja? Lakini tukumbuke tuzo zilivyoanza, iliibuka shida ya corona COVID-19, na ile ilizuia mambo mengi kufanyika, na tukaja na mbinu ya kibunifu kama zilivyo tuzo zenyewe, tukawa tunasherehekea watu mtandaoni, lakini tunawafikishia tuzo zao pale walipo. Sasa hii iliendelea pia kwa msimu wa mwaka 2021 uliopita, lakini msimu huu wa mwaka 2022 hatuna kisingizio. Kwa hiyo mojawapo ya jambo kubwa la kipekee ni kwamba tutafanya tukio kubwa la kuwakutanisha wadau ambalo litafanyika mwakani baada ya michakato ya mapendekezo na michakato ya kura. Kwa hiyo leo msimu wa mwaka 2022 umezinduliwa rasmi kupitia mkutano huu na wanahabari, na uzinduzi unamaanisha kwamba ule mchakato wa kupendekeza watu watakaowania tuzo na taasisi zitakazowania tuzo unaanza rasmi leo tarehe 13, na mchakato utakwenda kwa wiki 2 mpaka 3. Watu wakitembelea tovuti yetu ya www.digitalawards.co.tz wataweza kuona mchakato wa kura utakwenda kwa muda, mchakato wa mapendekezo kumradhi, utakwenda kwa muda huo. Na katika mapendekezo, mtu yoyote ambaye ana vigezo akiingia kwenye Website yetu au kwenye tovuti ya Tanzania Digital Awards anaweza kumpendekeza mtu yoyote au taasisi yoyote au kampuni yoyote ambayo inaona inafanya vizuri katika eneo husika. Vipengele vikubwa viko 12 kama nilivyosema, na sitataka kuvitaja kimoja kimoja kwa sababu vipo kwenye tovuti yetu na pia wanahabari mtaviona kwenye maandiko yetu. Lakini katika hivyo vipengele vyote watu wanaweza kupendekeza na watu pia wanaweza wakajipendekeza wao binafsi. Kwa hiyo mchakato wa mapendekezo kwa namna mbili, mtu kujipendekeza au kupendekezwa na watu wengine ambao wanaona anafaa kuwa katika hicho kipengele. Kwa hiyo baada ya mchakato wa mapendekezo, tuna kamati ya kiufundi ambayo inakaa, kamati ya wataalamu inafanya uchambuzi kuona je, kwa sababu mapendekezo ya umma pia yana mambo mengi. Mtu anaweza akapendekeza mtu kwenye kipengele ambacho si sahihi au taasisi kwenye kipengele ambacho si sahihi. Kwa hiyo itafanyiwa upembuzi huo na wataalam, baadaye majina yale walopita kwenye hivi vipengele yatatangazwa kwa ajili ya kura, na mchakato wa kura unatarajia kuanza Januari. Kwa hiyo na wenyewe mchakato wa kura ukifika, tutatangaza ni lini kura zitafanyika. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunakaribisha wadau, tunakaribisha wananchi, tunakaribisha watu ambao wameshashiriki wakashinda kuendelea kushiriki kwenye huu mchakato wa kupendekeza. Lakini pia mwaka huu kuna jambo la msingi sana ambalo hatupaswi au wananchi wanapaswa kulifahamu na wadau wa masuala ya teknolojia na uvumbuzi. Kuna baadhi ya masuala yaliibuka, maswali yameendelea kuibuka kwa sababu tuzo za Tanzania Digital Awards ni tuzo za watu, sehemu kubwa ni watu wanashiriki kuamua. Kwa hiyo kuna maswali yaliibuka na yamejibiwa pia katika msimu wa mwaka huu. Cha kwanza ni namna ambavyo watu wanapatikana kushiriki katika tuzo hizi. Kama nilivyosema, inatokana na mapendekezo, na mapendekezo anaweza akajipendekeza mtu binafsi au taasisi au akapendekezwa na umma. Lakini pia tumeweka nafasi ya mtu kama akipendekezwa na umma na yeye hataki kushiriki katika tuzo hizi, kwa sababu ukipendekezwa na kamati ikiona ili pendekezo ni sawa na wakaona wapitishe jina lako kwa ajili ya kwenda kwenye mchakato wa kura, yule mtu binafsi au taasisi inaweza ikajitokeza ikasema mimi siko tayari kuwa katika hii nafasi ya kuwania tuzo hii. Kwa hiyo anaweza kuwasiliana na sisi kupitia mawasiliano yetu ambayo katika tovuti yetu na mitandao yetu ya kijamii, na tutafuata taratibu ambazo anazitaka yule mtu, kwa sababu nalisema hili na naliwekea msisitizo kwa sababu mwaka jana liliibuka, kuna baadhi ya watu walijitokeza na wakasema hawakuwa na taarifa kwa nini wako katika hizi tuzo, na sio changamoto, lakini hii ni tuzo hizi za kwetu zinafuata muundo huo, na hizi tuzo ziko sehemu nyingi sana duniani ambazo zinafuata matakwa ya watu. Watu ndio wanafanya mapendekezo na watu ndio wanapiga kura. Kwa hiyo tumeweka hilo vizuri, likijitokeza kwamba mtu anaona mimi siko sawa kushiriki katika kipengele hiki au katika tuzo hizi kwa ujumla, kuna hicho chumba cha yeye kufika kuwasiliana na sisi, na tutafuata hatua na taratibu ambazo zimewekwa za uendeshaji wa tuzo za Tanzania Digital Awards. Kitu kingine cha msingi zaidi cha kukigusia ni kwamba tuzo hizi zimeendelea kuwa chachu nzuri sana katika mageuzi ya kidigitali hapa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia lengo lake ni kutambua, tunataka kutambua kile kinachoendelea, sababu wapo watu ambao tayari wanafanya vizuri, yapo mashirika ambayo wanafanya vizuri, zipo taasisi ambazo zinafanya vizuri. Ukiangalia taasisi za serikali nyingi zinahamia kidigitali. Sasa hizi wengi hapa tunajua namna ambavyo tunaweza kufanya huduma za kiserikali au huduma za taasisi zingine bila hata kwenda kwenye hayo maofisi, sababu kuna mifumo ya kidigitali ipo na inatumika. Kwa hiyo hizi tuzo ni kama zimekwenda kuamsha ile ari ya watu kuona, aha, kumbe hichi kinachofanyika ni kitu cha msingi na kina tija kwa jamii, kwa sababu nazidi kukumbusha kwamba watu ndo wanasema taasisi hii inafanya vizuri zaidi kwenye hili mitandaoni, kampuni hii inafanya vizuri, mtu huyu binafsi anafanya vizuri. Kwa hiyo Thamani ya tuzo hizi inaonekana kadri tunavyokwenda kutoka msimu wa kwanza mpaka leo tuko msimu wa tatu, na tunasisitiza wadau na watu binafsi wajitokeze. Na tuzo hizi zinafanyika mwishoni mwa mwaka, robo ya mwisho wa mwaka kama hivi, mchakato unaanza kwa sababu tunapima mambo yaliyofanyika kuanzia Januari mpaka Disemba kwa kila mwaka. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mbona hizi tuzo zimekuja mwisho sana? Hazijaja mwishoni. Lengo ni kupima kile kinachofanyika kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo kama ni taasisi za serikali zitajipima zimefanya nini, zimeleta uvumbuzi gani, zimeleta ubunifu gani, zimetumia vipi majukwaa haya ya kidigitali au zimetumia vipi teknolojia za kidigitali kuanzia Januari mpaka Disemba kwa ajili ya kurahisisha huduma, ni mfano. Au kama ni watu binafsi wataonesha pia wao wamefanya nini kwenye matumizi ya teknolojia hizi za kidigitali kwenye kuleta mabadiliko katika jamii yao.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.